Maafisa wa polisi wanaendelea na msako mkali dhidi ya watu wanne waliotoroka katika shule ya Ramasha Milimani huko Kisii.
Kwa mujibu wa kaimu kamishna wa kaunti hiyo ya Kisii, Leornard Mgute, wanne hao walikwepa mtego wa polisi kwa kuruka kwa kupitia dirisha la shule hiyo, na kwa sasa maafisa wa usalama wameongezwa katika maeneo yaliyoathirika kama vile Nyamache pamoja na Mugirango Kusini.
Na Crispin Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Nipo katika lango kuu la shule ya msingi ya Kisii ambapo hivi majuzi wanafunzi wanne ambao waliweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi walikuwa wakiendelea na mtihani wao wa kitaifa katika kituo hiki chini ya ulinzi mkali wa maaskari, japo waliweza kuruhusiwa kufanya mtihani wao katika shule ya Milimani Ramasha. Leo asubuhi tuliweza kuzungumza na kaimu kamishna wa kaunti ya Kisii Leornard Mgute ambaye alituzungumzia huku akituambia kwamba wanafunzi wanne bado mpaka sasa hawajulikani waliko, kwani maafisa wa polisi pamoja na wale kutoka shirika la ujasusi wameungana pamoja kuwasaka wanne hao.
Kuna wale wanne ambao nilitangulia kusema ya kwamba maafisa walipoingia, walipojua kwamba mpango wao umejulikana, walitoroka kwa madirisha na wakakimbia kwa nyuma. Hao walipotea kabisa, mpaka sasa hatujawapata. Center manager tumemtafuta, yeye pia bado hatujampata. Kwa hivyo bado tunawatafuta, na kwa sababu waliacha picha zao pale, tutatoa himizo kwa yoyote ambaye atakuwa na habari kuwahusu atuletee kusudi hatua inayofaa ichukuliwe. Na pia tulibadilisha center manager katika hiyo shule.
Aidha, Mgute anashikilia kwamba maafisa wa usalama zaidi wameweza kutumwa katika maeneo ya Nyamache pamoja na Mugirango Kusini ili kuhakikisha kwamba masuala ya udanganyifu wa mtihani yameweza kukabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Kule ambako tuliona kuna uwezekano labda ya mambo kama hayo kujirudia, tumeongeza maafisa wa usalama. Kwa mfano upande wa Nyamache, kuna shule ilikuwa na maafisa ambao tuliona hawangetosha, kwa hivyo tukaongeza baada ya makubaliano na mkurugenzi wa elimu katika hii kaunti.
Yote 9, 10, washikadau kutoka maeneo haya wanazidi kuhimiza serikali kuzidi kukaza kamba kuhakikisha kwamba vita dhidi ya udanganyifu katika mtihani wa kitaifa imeweza kukabiliwa vilivyo.
Na watu wako in the wrong profession, hawaelewi wanatakana kuprepare nini at what time. So hii wizi imekitiri sana mizizi katika mji wa Kisii, Nyamira and hizo zingine nimetaja. Lakini Kisii, kama vile tunasema kama kawaida, we patikana ukiiba ushikwe, uwekwe ndani, utakuwa kielelezo kwa wengine. Na si yule tu mwenye anaibia, the invigilator mwenye atakuwa supervisor katika hiyo shule hiyo siku, the principal mwenye atakuwa huko, na the subject teacher are supposed to face thorough discipline when it comes kuibia kwa mtihani.
Wahakikishe ya kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wanafunzi wetu na visa vya udanganyifu serikali ihakikishe imepambana navyo, ndio tuweze kukua na mitihani ya haki na ukweli.
Ni hayo tu kutoka Kisii. Kutoka kwangu sina la ziada, ila kurejesheni studio. Langu jina ni Crispin Otieno.